Ya kisasa kabisa. Kwa hakika mchango wenu huu na makampuni mengine ya usafiri wa baharini sio tu unaimarisha maendeleo ya sekta ya usafiri baharini, lakini pia unachochea mafanikio katika maendeleo ya sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali inatambua kuwa kuimarika kwa sekta ya usafiri wa baharini kunategemea vile vile kuimarika kwa huduma zinazotolewa katika bandari zetu. Licha ya jitihada zinazoendelea kuchukuliwa za kuimarisha huduma za bandari zetu, tunatambua changamoto tulizonazo, hususan ufinyu wa nafasi katika bandari kuu ya Malindi unaosababisha kuwepo kwa msongamano wa abiria kama ilivyoelezwa katika hotuba ya wawekezaji wetu. Malengo ya serikali ni kuipatia ufumbuzi wa muda mrefu changamoto hiyo kwa kutekeleza mradi wa ferry terminal mpya katika eneo la Maruhubi. Kituo hiki kipya na cha kisasa kitajengwa kwa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Aidha, bandari ya Malindi baada ya shughuli za mizigo kuhamia Mangapwani itatengenezwa upya ili iendane na dhamira ya serikali ya kuufanya mji mkongwe na maeneo yake kuwa sehemu maalumu ya kuendeleza sekta ya utalii. Hata hivyo, serikali inaendelea kuchukua hatua za kuimarisha huduma za bandari yetu ya Malindi kwa sasa ambapo tunaendelea kuitumia. Naupongeza sana uongozi wa makampuni ya BAKHRESA kwa mchango wenu wa kizalendo wa kuimarisha mazingira na miundombinu ya bandari yetu, jambo ambalo limechangia kuleta ufanisi wa huduma za bandari na kuwa na haiba na muonekano wa kuvutia. Tumepokea wazo lenu la kuangalia uwezekano wa kutenga eneo zaidi kwa ajili ya kusafirisha abiria, ikizingatiwa kuwa idadi yao pamoja na watalii wanaotumia usafiri wa baharini inazidi kuongezeka kila siku. Kadhalika na kupongezeni kwa kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kuzitumia fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo hapa Zanzibar. Kama ilivyoelezwa, kampuni hii ni moja au niseme ndio wawekezaji wakubwa hapa Zanzibar. Mtaji waliowekeza kama tulivyosikia tayari umevuka milioni 250 dola. Huo ni uwekezaji mkubwa sana, tunawapongeza sana. Ni dhahiri kuwa mmeendelea kuonyesha uzalendo mkubwa kwa kuwa uwekezaji huu mnaofanya hapa Zanzibar mngeliweza kuufanya sehemu nyingine. Hata hivyo, mmetambua haja ya kuja kuchangia uchumi na maendeleo ya nyumbani. Uwekezaji wenu umekuwa na manufaa makubwa kwa Zanzibar kupitia kodi mbalimbali mnazolipa, kurahisisha upatikanaji wa huduma na fursa za ajira kwa vijana wetu kama ambavyo mmetueleza. Tunakushukuruni sana na hongereni sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa lengo la kuona kwamba usafiri wa baharini unaendelea kuwa salama kwa vyombo, abiria na mizigo, napenda kuhimiza taasisi zinazosimamia vyombo vya usafiri wa baharini kuhakikisha kuwa vyombo vyote vinazingatia sheria zinazowaruhusu kutoa huduma. Lazima vyombo vyote viwe vinakidhi vigezo na viwango vilivyowekwa na taasisi za kimataifa zinazosimamia usafiri wa baharini. Hatua hiyo itasaidia katika kujikinga na ajali za baharini ambazo zinaweza kuepukwa. Naiagiza Mamlaka ya Usafiri wa Baharini Zanzibar kuimarisha ushirikiano na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini ya Tanzania SUMATRA ili kuongeza ufanisi katika kuhakikisha usalama wa vyombo vya usafiri wa baharini unaendelea kuwepo. Aidha, nawasihi wananchi kuacha kabisa kupanda vyombo vya usafiri wa baharini visivyozingatia usalama wao na kuepuka kutumia bandari bubu. Kufanya hivyo kunahatarisha maisha yao na ni kinyume cha sheria. Ndugu wananchi mliopo hapa, naomba niseme machache juu ya maombi na changamoto zilizoelezwa katika risala ya wawekezaji wetu. La kwanza ni swala la kodi nyingi ambazo wanalipa, lakini nimefarijika kusikia kabla ya kuondoka hapa Kwamba kwa sababu wameshakidhi kiwango cha kuwa wawekezaji wa kimkakati, yani strategic investor, na hadhi hiyo itakabidhiwa kwenu haraka iwezekanavyo, basi tunajua kwamba sehemu kubwa ya masuala ya kodi itakuwa imeshughulikiwa. La pili, swala la ufinyu wa eneo la pale bandarini katika ile passenger terminal. Kama nilivyosema, tunao mpango wa muda mrefu wa kujenga terminal mpya ya kisasa kabisa, lakini kwa muda mfupi naiagiza mamlaka ya bandari kuona uwezekano wa kuongeza eneo lile ili katika kipindi hichi cha muda mfupi tunaweza kufanya huduma ziwe bora zaidi katika eneo lile. Lakini vile vile tunaomba niseme kwamba katika sekta za uchumi wa bluu, uchumi wa bluu una sekta kuu tano. Utalii ndio sekta mama, usafiri wa baharini pamoja na biashara za baharini kwa sasa ndio sekta ya pili inayofanya vizuri. Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii niwapongeze sana Azam Marine kwa kuwa ndio kampuni yenye maboti mengi kuliko kampuni zote, ambayo kwa kweli wametusaidia sana katika swala zima la usafiri wa baharini. Sekta nyingine tatu bado hazijafanya vizuri sana, tunaendelea kuweka mkazo ili nazo zichangie katika uchumi wa nchi. Nazo ni sekta ya uvuvi, sekta ya mafuta na gesi na sekta ya bandari. Kama mnavyotambua, tuna mpango wa kujenga bandari kubwa, bandari jumuishi kule Mangapwani itakayobadilisha uchumi wa Zanzibar. Lakini wakati huo huo tunaweka mkazo katika uvuvi wa kisasa, lakini vile vile tumeanza mchakato sasa wa kutoa maeneo zaidi ya uwekezaji katika eneo la mafuta na gesi. Ni matumaini yetu kwamba maeneo haya matano ya uchumi wa bluu yatabadilisha kwa kiwango kikubwa uchumi wetu wa Zanzibar. Nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote wanaotuunga mkono kupitia sekta binafsi katika maeneo haya, na moja katika hizo ni kampuni hii ya Azam Marine ambayo kwa kweli mmewekeza vya kutosha. Asanteni sana. Ombi, baada ya nyinyi kutoa maombi yenu, na mimi naomba nitoe ombi langu kwenu. Ombi langu kwenu ni kwamba tuna uhaba mkubwa wa usafirishaji au usafiri wa Unguja na Pemba. Ninaomba kwamba kwa sababu mmeshaongeza vyombo, basi kuwe kuna ruti maalumu ya Unguja Pemba. Wananchi wa Pemba wangependa na wao waende mpaka Pemba kwa muda mfupi. Vyombo wanavyovipanda sasa hivi vinachukua muda mrefu sana, na pia si siku zote ambavyo vipo. Kwa hivyo tungeomba mtusaidie kumaliza hili tatizo au kupunguza hili tatizo wakati na serikali inajipanga kufanya kwa upande wake. Kwa hivyo ruti ya Unguja, Pemba na ikiwezekana Tanga ni ruti muhimu sana kwa kutoa huduma kwa wananchi wetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda nimalizie hotuba yangu kwa kutoa pongezi kwa makampuni ya Bakhresa kwa mafanikio ambayo mnaendelea kuyapata kupitia uwekezaji wenu katika sekta ya usafiri wa baharini.